Mambo sio mabaya sana upande ule mwingine. Asante sana Chikolawi ambaye basi yuko kule ukumbini. Mimi wako Arocho pamoja na mwenzangu John Nene tunafanya shughuli hapa katika studio hapa kuhakikisha kwamba unapata burudani hii. Mwenzangu Nene, tunaingia katika masumbu ya wanaume. Tutarajie nini katika mechi ya kwanza?
Hapa kama kawaida tutarajia nguvu kidogo, manake kawaida wanaume ana nguvu na ndondi nzito. Manake tukiangalia pia
Asante sana.
mabondia wote ni wa Tanzania, lakini mmoja wao yuko hapa, na nikiangalia rekodi zao wote wanatosha na nguvu.
Ndio. Asante sana mwenzangu, pole sana, pole sana John Nene.
Nani tena?
Manake nafahamishwa kwamba Chiko Lawi yuko tayari. Chiko Lawi, I made to understand that you're ready.
Oh.
Take it over.
I am always ready, my friend. And so are the boxers behind me. Bonabucha, of course, the first person to come through. And now we have an opportunity to see his competitor, as you've heard, both of whom are Tanzania, although the man who's coming up next to face Bonabucha is a man who is well versed with this country, the 254 Kenya. Ladies and gentlemen, in the blue corner, Albert Kimario. In the two countries respected. Now an opportunity for us to get into the business of the night. Again, once again, the two boxers for this bantamweight 8-round title fight.
Fight is George Bonabucha from Tanzania representing Kenya, Albert Kimario, and these two will be coming to the center of the ring where they will be getting a word from the referees. The judges for this particular one, Abdallah Mugai of Uganda, Anthony Ruta of Tanzania, Linda Abok of Kenya. If you're joining us from Uganda, from Tanzania, or from within the borders of Kenya, welcome to Kasarani Indoor Gymnasium for bout number 3 of the night of the Nairobi Fight Rumble. Referee for this particular bout is a man who's done this for 5 years plus, Charles Juma of Kenya.
Two fighters. Corner have told you in the room, changing room. You have to be very careful listening to me. No headbutts, no holding of hands. May the best boxer win. Back to your corners. Box.
Safi kabisa, safi kabisa. Tunarejea tena katika pigano hili la nne. George Bonabucha kutoka Tanzania na pamoja na Albert Kimario kutoka Kenya. Ni mimi wako Arocho nikiwa na mwenzangu hapa John Nene. Raundi dakika 3 kila raundi.
Pigano la tatu. Ya, ni pigano la tatu, usiharakishe mambo sana.
Kwa wanaume. Oh, pigano la tatu.
Pigano la tatu hili. Pigano la tatu.
Ah, ni la tatu kumradhi.
Manake najua wewe una mambo yako leo ni Jumamosi, Jumamosi.
Ni weekendi, ni weekendi.
Wanasema kashike.
Kabambe.
Kashike kabambe Haya basi, pigano hili la uzani huu wa
Bantam, bantam.
bantamweight kati ya bondia George Bonabucha wa Tanzania ndio hilo limeanza. Anapambana na Alfred Kimario wa Tanzania. Hawapiganii mkanda wowote, lakini najua litakuwa ni pigano la kukata na shoka kidogo. Wote ni mabondia, lazima wanajuana. Mmoja ni Mtanzania ambaye anaishi hapa Kenya, huyu Kimario ni bondia mzuri Kimario, amekuwa akijimudu vizuri na sitaona ajabu akishinda leo Kimario. Lakini kwa sasa mambo mengine tunaachia waamuzi wenyewe wafanye kazi yao, manake sisi hatuwezi tukwambie vile mambo yako basi.
Ndio. Sisi kazi yetu ni kuipamba tu.
Namuona refa huyu rafiki yangu sana huyu nani, kijana mdogo huyu, bwana mdogo anaitwa Charles Juma, alikuwa bondia pia huyu.
Na alikuwa bondia.
Alikuwa Breweries, baadaye akaja malizia Posta. Vijana wa mtaa wanapata ajira pia hapa. Manake refa ukija hapa leo mtu toki bila kitu. Oh yes, mfuko lazima kuna kitu.
Lazima usimame vizuri.
Angalau ukirudi nyumbani unakaa sawa.
Unakaa sawa.
Watoto wataona mzee leo amefanya fanya shopping. Ikiwa ni pigano la kwanza hili la uzani wa bantam kati ya Kimario na Bonabucha. Huyu mwanajeshi huyu Bonabucha anasimamiwa na
Anamsakama kweli pale Kimario. Anampa uppercut safi kule.
promota ambaye
Da.
ni Meja. Msisahau kwamba mapigano haya yanadhaminiwa na promota Meja Selemani Semunyu ambaye kwa sasa ni afisa wa habari kule klabu cha gofu kitwacho Lugalo, klabu ya gofu ya jeshi la ulinzi kule Tanzania. Huyu promota Meja Selemani amefanya mambo mazuri kabisa kusaidia ukuaji wa ndondi za kulipwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla. Yeye ameanza kujiunga na ndondi za kulipwa, kudhamini ndondi za kulipwa mwaka 2012 alipoanzana na marehemu Yasina Abdalla Ustadh akiwa na kampuni yao inaitwa Hard Rock.
Ndio.
Na bondia alianza naye ndio huyo huyo ambaye ametia fora sana nchini Tanzania, Hassan Mwakinyo ndio alianza naye, lakini naye pia amechangia sana huyu Semunyu kumsaidia huyu bondia nani huyu nani bondia huyu wa Tanzania ambaye anacheza leo, nani Mandonga. Amesema amechangia kumsaidia. Hata Mandonga mwenyewe amekubali kwamba promoter Semunyu amechangia sana kwa ukuaji wake kwenye ndondi za kulipwa.
Na kumkuza.
Kwa hivyo tumpigie makofi bondia, amini promoter huyu Semunyu, manake bila promoter hakuna ndondi za kulipwa. Kwa hivyo kazi ya promoter vile nilikwambia ni kazi ngumu. Arocho, leo ukiambia uwe promoter
Balaa.
nakumbuka kuna pigano moja Ndolo alithamini kule Mombasa. Sasa yeye alitangulia. Kuambia sasa pigano liko wapi? Ilikuwa ni upande wa North Coast.
Alipeleka pigano kule.
Sasa kufika wenge ungejua ni Ndolo huyo. Alikuwa mweusi zaidi. Hamna mashabiki.
Haya.
Namuuliza vipi bwana? Sasa sio rahisi bwana. Na inataka uwe unajiamini. Usife moyo.
Napenda sana alivyoanza raundi ya pili huyu Bonabucha.
Nani huyu Kimario ama Bonabucha?
Manake anapeleka ngumi kwa mpinzani.
Yes.
Anapeleka ngumi kwa mpinzani.
Ngumi nzito. Maana anaonekana ni mtu pia ameshiba.
Kimario naona Kimario ni tulivu tu, aenda polepole tu.
Raundi ya pili ya pigano hili la uzani wa Bantam, namuona pale referee anamwambia break Charles Juma. Manake kila mara bondia akishikana shikana hivi, referee lazima aingilie kati awambie hebu jamani, wacheni mambo ya kushikana shikana.
Tulieni.
Ndondi ni piga nikupige, piga nikupige, lakini sio kwenda kumshika mwenzako ama kumwegemea mwenzako. Hatutaki mambo hayo. Bonabucha, Bonabucha. Nasema Bonabucha amevaa hiyo kaptura yake.
Unajua ni mfupi, ni mfupi kwa kimo.
Kaptura yake utaisema iko vipi? Ni nyeusi ama eh?
Safi safi, nyeusi. Nyeusi hii Bonabucha, alafu Kimario nyeupe.
Yeah. Yeah. Na ina madoido doido yake hiyo kaptura ya nani?
Angalia ni kama
Ina mambo mambo hapo.
madoido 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 tu.
Break, break, break.
Kupamba pamba.
Swali ni je, kasi hii watakaa nayo hadi raundi ya 8? Maanake ukiangalia do,
Inategemea na mazoezi. Kama amefanya mazoezi wataweza.
amempa kushoto, amekula kushoto Kimario.
Amekula hapo, amekula, amemeza. Nikwambia huyu bondia Kimario anajiamini sana.
Anasukuma do.
Amejaribu kurusha kulia huyu Kimario, lakini Bonabucha amemuona. Bonabucha anaona ngumi kabisa. Sasa hapo hivyo ndio kila mtu anategea mwenzake, hajui nani atarusha ama ana nia gani. Na hapo ndio unaambiwa lazima uone ngumi, lazima uone ngumi kabisa. Raundi ya pili ya pigano hili la uzani wa Bantam. Ndio hiyo kengele imepigwa, raundi ya pili imemalizika. Ni pigano ambalo si la kuwania mkanda, lakini wanacheza raundi 8.
Ndio.
Hapa mapigano ambayo wanawania mkanda, mapigano ambayo ya mkanda yamebaki mawili. Pigano lingine litakuwa kati ya Nick Otieno na huyu bondia wa Tanzania Hassan Ndonga. Alafu la mwisho kabisa mtu kazi Karim Mandonga na Kenneth Lukyamuzi, wao watawania mkanda wa PST uzani wa light heavy.
Nothing. Hey.
Haya.
Ndio tunangoja pia.
Ni pigano la tatu ambapo ndio lamshirikisha George Bonabucha kutoka Tanzania wakikabiliana na Albert Kimario.
Ili ni pigano la tatu. Kimario, mambo mazito, mambo mazito hapa Rocho.
Raundi ya tatu. Namuona coach pale Kimario anajaribu kumweleza fika, fika na ufike mapema.
Anamwambia ngumi zifike.
Box.
Manake wewe unajua unapata mtu anapiga anarusha lakini ngumi haifiki. Sasa ngumi isipofika basi.
Inakwama katikati.
Ulituma ile. Raundi ya tatu.
Raundi ya tatu ya pigano hili la uzani, namuona pale Bonabucha,
No, amemsakama kweli Kimario. Bonabucha anamsakama Kimario.
Bonabucha ametoa makonde mawili matatu ambayo hapo basi ndio unasikia bondia unapigwa makonde mawili matatu ambayo unajiuliza hapa hivi nini kilinileta hapa ndani?
Nini kilinileta hapa? Namtafuta nani hapa?
Unakumbuka wazazi wako wote.
Ala.
Unaita majina wazazi wengine hapo. Sema jamani, nini kilinileta hapa ndani? Mchezo mgumu, mchezo mgumu huu.
Mbona nikajileta kwa shida hii?
Mbona nikajileta kwa hii shida? Manake mtu mwingine hujiuliza sasa hizi ngumi zote ninapigwa, kwa nini ninapigwa? Ninaumia kwa nini hivi?
Naona rafa zimeanza kumiminika hapa.
Aha.
Watazamaji ambao wanatutizama wanaanza kutuma tuma rafa hapa.
Wa. Wanasemaje?
Hasa katika mtandao wa jamii kwenye Facebook. Jamaa anasema anatupata. Jamaa anajiitwa Sam Mwendo anasema yuko nasi, anatupata.
Mwero.
Sam Mwendo anatupata akiwa hapa jijini Nairobi.
Ah, Mwendo, aha. Yuko wapi?
Anasema anatupata kwa njia iliyo safi kabisa. Kwenye Facebook kuna mashabiki kutoka Tanzania, wale kutoka Uganda wanatutizama. Asanteni sana tu wote ambao wanatutizama kwenye runinga. Jamaa anasema vipi hapa, nimesoma rafa 1 2 3 hapa. Great job. You just created your own boundaries and God will make you succeed. Anajiita Jamal Jamil akiwa kule Tanzania, anasema anafurahia sana matangazo.
Ah. Pia asante sana bwana. Asante sana. Ndio manake kazi yetu hii tukifanya pia lazima kuwe na watu ambao wanatupatia mrejesho.
Ndio. Mrejesho. Kuna mwingine anajiita Wanjiku Mwari wa Maina, anasema yuko hapa Nairobi, Kenya. Congratulations, na tunawapata vizuri sana kupitia Maisha Magic East.
Hii inaonyesha wanatizama sana Magic East, eh?
Wanatizama sana, inatizama East hapa Nairobi.
Kenya.
Na kuna mwingine hapa anasema anajiita Sara Sisangusi akiwa kule Uganda, anatutizama kupitia Pearl Magic Local.
Basi mwambie Nyabo tuko pamoja, Sebo Burundi tutakuja kula nini Katogo.
Na Sebo. Tunakuja kula Katogo, inaitwa Katogo.
Sebana, mimi nikiwa Kampala pale wanaanza kushiba kuanzia asubuhi. Manake kwanza ni Katogo. Jamaa pale na ukipakulia chakula paka unamuuliza hiki ni chakula changu peke yangu ama kuna wengine?
Ama kuna wengine.
Wacha tu.
Haya, tunarejea ulingoni. Kimaru amesakamwa na kula hapa kati nyingine pale.
Amesakamwa huyu Bonabucha,
Anapelekwa kweli. Oh, Bonabucha, na nilikwambia ana kimo chake kiko chini, ni mfupi ukimlinganisha na Kimaru, lakini ni mwepesi mno.
bondia wa jeshi huyu bondia. Mwepesi mwepesi.
Hasa jab yake ya kushoto ni nyepesi sana.
Ya. Mwenyewe yuko imara, na ukiona vile mwili umekauka ni dalili ya kwamba amefanya mazoezi.
Yuko imara. Yuko sawa.
Ukiona mchezaji amekauka hivyo ujue amepiga tizi.
Ala.
Yuko sawa.
Santa.
Oh yes, wanasema yuko bien.
Angalia anapopeleka, angalia.
Namuona paka Rocho ameanza kucheza cheza hapa hivi.
Nafika, lazima nikafika pia mimi.
Rocho amadhani kwamba yuko jukwani. Nilikuambia Rocho uchunge hapa, unaanza anguka tena tuwe na kesi hapa.
Watajuaje? Kesi hapa.
Oh, nene alimsukuma Rocho. Mbona ulimsukuma mwenzako? Naambia mna ushahidi? Toeni ushahidi.
Angalia basi kisengere mwendo. Kisengere mwendo kinatupatia vile kulivyokuwa. Lakini kwa mtizamo
Naona pale nani alikuwa amemshika vizuri Bonabucha.
wangu Bonabucha no, yuko juu.
Bonabucha. Kwa hivi sasa yuko juu. Manake makonde yake ni mazito. Na anafuatilia, anafika.
Yanafika pia.
Mwingine hayafikishi. Raundi ya 4 ndio hiyo imeanza. Na yuko macho sana kabisa Bonabucha, unamuona?
Mwepesi?
Mwanajeshi huyu.
Yeah. Mwepesi mno.
Mwepesi bwana. Yuko jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Pigano lake la mwisho alipoteza kwa huyu Yusuf Ali. Alimshinda Yusuf Ali alimshinda, walienda sare.
Walipiga sare.
Walipiga sare. Walipiga sare. Yeye alijiunga na ndondi za kulipwa, na pigano lake la kwanza lilikuwa ni alishinda bondia anaitwa nani? Hashimu Zuberi. Alipojiunga na ndondi za kulipwa.
Nguvu kweli huyo Bonabucha.
Na umri ndio huo tena, nakukumbusha ni miaka 34.
Umri wake ni miaka 34.
Nikiangalia raundi ya 4 kidogo ameimarika sana.
Huyu Bonabucha ama
Hapana, Albert Kimario, kwa sababu piga nani raundi ya kwanza ya pili alikuwa na ulegevu fulani like,
ulegevu ama no, kuna ile kungoja ama kumsoma mwenzako. Maanake unajua pro sio kama amacha raundi tatu. Wewe mimi naweza kuacha raundi tatu nikuache na kucheki tu vile unavyoendelea. Maanake kama ni raundi 8
bado kuna kazi
kuna kazi. Ingaje pia huwezi ngoja, lazima na wewe una piga piga kupata point, sio? Sasa huwezi sema hey, naona pale huyu Kimario amepata na amempata Bonabucha na konde nzuri kabisa la kushoto.
hapo sasa. Unaona amemzamia, mwacha na ndio hiyo nyingine.
Haya sasa wanatilia nyuki sasa, nyuki anafunguliwa.
Nyuki wanaachiliwa sasa. Da.
Raundi ya 4 ya pigano hili la uzani wa Bantam. Mabondia wote wamechangamka. Ameweka mikono chini Bonabucha, anamwambia njoo, njoo, njoo nipige utuone kama unaweza. Ameweka mikono yote chini, anasema anaweka guard chini. Ala, amejaribu uppercut pale lakini hakumpata Kimario.
Mjaribu na ime. Do. Do.
Anamkaribia sasa pale huyo Kimario. Oi, oi, oi,
Hiyo haifai. Hiyo haifai, hiyo haifai.
oi. Alikuwa ameshika mwenzake
Alimnyanyua. Amemnyanyua. Hiyo sidhani kama inakubalika.
Hakubaliki, lakini ni kitu ambacho huwezi kuepuka. Mabondia kushikana shikana pale, na nilikwambia kuna wale werevu, ukipiga kichwa kidogo ambaye anaona ameanza kutingika anakushika. Anapumua kidogo alafu ashike pumzi.
Angalau afute pumzi.
Lakini kuna wale nao kazi yao ni kushika tu, kushika tu. Anafanya pambano linakosa ladha bwana. Kwa hivyo ndio unasikia mtu akiwa kule ndio unasema wewe achana na mimi. Wanazungumza, hata kunishikashika nini bwana?
Usinishike bwana.
Unatakaje?
Mbona unanikumbatia? Namna gani?
Ala, inaudhi unaona?
Ona alimnyanyua. Alimnyanyua.
No, lakini ni amekasirika.
Bado nangojea.
Kwa nini unakuja kuni?
Una daradara sana.
Ala, nini tena hii?
Haya. Bado mambo yanazidi kunoga hapa, ikiwa ni pigano la tatu kati ya pigano sita ambazo zimeandaliwa hii leo katika ukumbi huu wa Moi Kasarani.
Unanyesha. Utakuingia kwa tangi usinyeshe hapo.
Asante sana. Basi tunasikia mawaidha ambaye kocha wa Kimario anajaribu kumpa mwanamasumbi wake. Inamaanisha kwamba pale hauna muda, dakika moja.
Lazima uwe kila kitu kiende mbio. Na kwa hivyo usijaribu pia kumchanganya bondia kwa mambo mengi.
Utamchanganya.
Akili zake haziko pale, anafikiria pigano lake, na kuna mwingine ana mbinu zake. Kwa hivyo wewe kocha mpe pumzi, pepete kidogo pale, taulo ile pale apate kupumua.
Mpe wakati pia.
Pale unajua kuna makocha ambao wengine nao wanafanya vile kwa sababu ya kamera.
Ala.
Waonekane kwamba wanafanya kazi. Unaona? Kuna watu wanapenda showbiz bwana. Yeye kule anaangalia maslahi yake tu. Raundi ya tano, raundi ya tano, namuona huyu bondia Kimario anaanza kufungua nyuki, sijui itakuwaje. Raundi ya tano wa pigano hili la uzani wa Bantam.
Unajua anatoka kule na uzito kweli.
Tunaona pale tena referee leo ana kazi kabisa hapa, kila mara break break break. Maanake wanashikana shikana sana hawa mabondia. Referee Charles Juma naye alikuwa bondia chezea Breweries na baadaye akaja kumalizia Posta. Bondia alikuwa mzuri sana uzani wa fly, alikuwa anaona ngumi kuona. Haya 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 haya, ndio hao tena wameshikana.
Kweli.
Haya, refa ndio ameingia katikati,
Twende. Tupa ngumi upande ule wa kulia.
amerusha konde la kulia kule Bonabucha, lakini halikupata huyu.
Tupa tu kutupa.
Haya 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 haya, Bonabucha amepatikana, Bonabucha amepatikana.
Hapo sasa. Ashamtoka.
Unamwona amemshika Kimario.
Amemtoka. Amemtoka. Pumzi inamtoka.
Sasa hapo ndio nafikiri Kimario anataka kuongeza.
Hiyo dakika moja iliyosalia itabidi Kimario afungue nyuki.
Kimario anaambia ongeza. Kimario fungua sasa. Fungua nyuki Kimario. Raundi ya tano, raundi ya tano. Kimario ndio huyo, anapiga, anaongeza kasi. Kimario anavamia, anavamia Bonabucha. Kimario anavamia Bonabucha. Anapiga 1 2 1 2. Haya, wanamwambia funga kazi wewe Kimario. Lakini amepiga side step nzuri sana huyu Bonabucha kukwepa makonde ya huyu bondia Kimario. Anaondokea makonde yake kwa uzuri sasa. Naona nafikiri amepata nafuu sasa.
Amempata.
Wakati ule kidogo alikuwa anaona nyota kidogo. Anaona watu wawili wawili.
Naona anamaliza kwa kishindo katika raundi hii ya 5.
Kwa hivyo saa zingine jamani, mkiona mtu akiwa kule ndani,
Ona vile ana makeke.
mtu pale akili zake haziko pale.
Ala, muda bado.
Nani amepiga kengele?
Sijui inakuwaje, ni kama waliona.
Huyo timekeeper afanye kazi yake kwa njia nzuri bwana.
Na raundi inatamatika hiyo.
Round ya 5
Ikiwa kuelekea 6.
sasa ya 6 sasa. Naona pale wale dada zetu ndio hao wanatujulisha karibu nani referee karibu amtege.
Kwa nakutana na referee.
Ingekuwa makosa sana pale. Mimi mwenyewe ingebidi nikimbie pale ndani sasa. Niambie refa vipi?
Kateleza pia.
Na gani bwana? Namna gani refa? Haya basi, baada ya pigano hili tutakuwa na pigano la 4 ambalo ni uzani wa light heavy kati ya Daniel Wanyonyi wa Kenya na Charles Kakande wa Uganda. Hili ni pigano halikuwepo Arocho, nafikiri limewekwa tu kwa saizi, aliko kwenye program hapo mwanzo.
Yani ilikuwa tu labda kuziba ufa.
Kuziba ni kuziba, manake walikuwa hawajapanga Wanyonyi kucheza leo. Natumai amefanya mazoezi ya kutosha. Raundi ya 6 ya pigano hili la uzani wa bantam kati ya bondia huyu wa Tanzania George Bonabucha mwanajeshi na Albert Kimario ambaye yuko hapa. Raundi ya 6. Referee ni Charles Juma.
Sasa nadhani pia
Jaji nambari 1 ni Abdalla Mugai kutoka Uganda. Jaji nambari 2 ni Anthony Ruta wa Tanzania na jaji wa 3 ni Linda Abog Nyako. Nyako mwenyewe yuko ndani.
kutoka hapa nyumbani
Oh yes, Linda.
kasi ya mechi inaenda chini. Wadhani yachangiwa na nini? Maana ukiangalia raundi 3 za kwanza kidogo ilikuwa juu. Utadhani ni nini ambayo imechangia?
Unaona kasi iko juu. Unaona kasi iko juu wewe.
Mimi naona ni imeteremka chini.
Imeteremka, ni uchovu. Ni uchovu. Nikwambia pro sio rahisi Arocho. Unaweza pata mtu ameanza kwa uzuri lakini sasa kuna wengine kasi inaenda chini kulingana na mchezo wake.
Ndio.
Watu sasa kila wote wanachoka. Alafu ukifika round ya 7 ama ya 8 anataka kumaliza na nguvu zaidi. Kwa hivyo unaona mtu anaweza punguza kasi akiwa amepanga, anataka kumaliza round ya mwisho kwa nguvu zaidi.
Ndio. Kwa nguvu.
Naona pale ala anaanza madoido.
Naona ana makeke kweli.
Ameweka mikono.
Ni kama analegeza legeza.
Bonabucha ameweka mikono chini, ameweka guard chini. Aha, amepigwa. Amepata konde nzuri huyu Bonabucha. Manake anamwambia wewe unanidharau sana bwana, unaniwekea mikono chini. Unajua sasa yeye Kimario angekuwa amevamia hapa.
Wakati anaachilia hivyo labda ni ishara ya uchovu ama ni madoido tu. Maana ukiangalia
Kuna ishara ya uchovu na madoido, na mwingine pia ni mbinu. Manake na kuachilia mikono chini ndio uje sasa. Unaona vile Muhammad Ali alikuwa anafanya. Kuna wakati anacheza mikono anakuweka chini, lakini ukimvamia anapiga counter, wewe mwenyewe hautaamini. Anaweka mkono chini lakini anakuona. Ile kuweka mkono chini anakualika uvamie.
Ukija mzima mzima
Maanake si utaona mikono iko chini, lakini anakuona kabisa. Haya basi, namuona pale huyu Bonabucha anataka kunyanyua mwenzake.
Kama anataka kumbeba beba pale. Sijui imekuwaje.
Inakwisha.
Kwisha
Ndio unaashiria mwisho wa raundi ya 6,
raundi ya 7 hiyo kwisha.
karibisha raundi ya 7.
Raundi ya 7 inaingia sasa. Raundi ya 7 ndio hiyo inaingia. Raundi 6 zimemalizika, bado raundi 2. Raundi ya 7 na ya 8. Amepigwa kulia ile, unaona vile amerudisha pale. Na ndondi haitaki hasira.
Haitaki hasira.
Nakumbuka marehemu Kadenge alijaribu akiwa kule Nakuru, Joe Kadenge.
Ala.
Sasa Kadenge naye ubaya yake alikuwa ni hasira. Akipigwa anataka kurudisha wakati huo huo. Kwa hivyo ndondi hazitaki hasira.
Alijaribu.
Na alijaribu, lakini ikawa shida yake kubwa ni hasira. Haya, raundi ya 7, pigano hili la uzani wa bantam kati ya huyu bondia George Bonabucha wa Tanzania na Albert Kimario. Naona Albert Kimario amempiga konde lizuri la kulia huyu bondia Bonabucha. Sijui ana mbinu gani. Bonabucha bado mikono iko chini, ameweka guard chini. Ni ile guard, ukiona bondia anaweka guard chini ni kumwalika mwenzake amvamie, na kama ni bondia ambaye ana akili anapiga counter za nguvu.
Ana mambo huyu Bonabucha.
Raundi ya 7, pigano hili la uzani wa bantam. Namwona pale Kimario sasa.
Ala.
Ala, anaanza doido zake.
Makeke hayo, makeke hayo na madoido.
Anapiga piga shuffle shuffle ile footwork yake, mikono iko chini. Sasa huyu bondia naye angetakana amfungulie nyuki mara moja, mwambie bwana, mimi nimechoka na keke yako haya, tupigane.
Naja.
Tupigane sasa. Nasema wacha kaende. Wacha kaende.
Ni mchuano ambao kama alivyosema mwenzangu hapa, mchuano ambao umeleta msisimko.
Round hapa kidogo umeongeza msisimuko. Umeongeza msisimuko na msisimuko utazidi kuongezeka. Maanake sasa tuko pigano la 3, alafu la 4, fika la 5, la 6 hapo basi ndio tuone mambo.
Yeah.
Naona saa ndio hivyo, saa 4 sasa.
Saa 4 hizo, saa 4 robo.
Leo nikiangalia mashabiki sio kama ilivyokuwa pale Januari.
Ndio mechi ile nyingine.
Januari mashabiki walikuwa wameshona. Kulikuwa na mashabiki wengi. Leo sio kama mapigano ya tarehe 14 Januari. Sijui ni sababu ni mbali.
Na nadhani pia ni ndio unaanza kuimarika utakuwa, manake ukumbi huu pia ni mkubwa, lakini pia huwezi linganisha na yale ambayo yalitendeka pale KICC.
Na watu walikuwa wamejitokeza kwa wingi. Raundi ya 7, pigano hili la uzani wa bantam ambalo si pigano la kugombania mkanda.
Uzuri ni kwamba wale ambao wako nyumbani wakitizama kupitia Maisha Magic Poa, wale ambao wako kule TZ, Maisha Magic East ambao wako maeneo ya Kenya, na wale ambao wako Uganda kupitia Pearl Magic Loco.
Ndio wengi. Ndio raha hiyo ya moja kwa moja.
Inamaanisha kwamba watazamaji walio nyumbani wanaotusikiza kibao kweli wako hapa.
Ni wengi. Ni wengi kuliko wale ambao wako hapa.
Asante sana. Na arafa zinadhibitisha hayo. Maanake anapata arafa, jamaa anasema Arocho na waona watizama na wapata loud and clear. Ni Gerard Okoth akiwa hapa Nairobi.
Ala. Kwa hivyo nikaona wale ambao hawakuja ni wengi ambao wako nje, sio?
Ndio.
Sawa, tunawashukuru na wazidi kutizama. Na wao wanatizama kila siku. Maanake huu ndio mwanzo tu. Huu ndio mwanzo.
Ndio.
Huu ndio mwanzo. Kutakuwa na mapigano mengi mengine ambayo tutakuwa na mashabiki.
Santa.
Naona hapo Kimario alikuwa amefungua fungua kidogo, lakini
Hapo alikuwa na zama. Oh. Anampa. Kitizama Kisengere.
Haya, tunaanza raundi nyingine hapo mtazamaji, ishara kwamba tunakaribia karibia kutia tamati katika ni raundi ya mwisho haswa,
Bado raundi ya mwisho hii, raundi ya 8.
ni raundi ya mwisho.
Raundi ya 8 hiyo, alafu ndio tuingilie pigano la uzani wa light heavy kati ya Daniel Wanyonyi wa Kenya na Charles Kakande wa Uganda. Vita vya Kenya na Uganda.
Hiyo ni mechi kubwa napokutana hao wawili.
Wana wanapigana bana, manake kwa hiyo miaka yote ambayo mimi nimekuwa kwenye ndondi, Uganda na Kenya walikuwa wanapigana Rocho. Kwanza miaka kuanzia miaka 60, 70, wakati akina Philip Waruinge Uganda kulikuwa na mabondia wazuri kina James Odori ambaye ni Mkenya lakini asharudi Kenya sasa.
Ndio
Kulikuwa na mabondia Mathias Ouma, kulikuwa na mabondia wazuri Uganda. Kwa hivyo wakati wote kama ni Kenya na Uganda wanapigana, kama ni City Hall ilikuwa inafurika hivi.
kweli, hiyo ilikuwa ni mechi ya kufa mtu
Kila mwaka kuanzia 60, 70, 80, 90, kuanzia hapo katikati ya 90 ndio ule msisimuko umeanza kumalizika.
kukafifia fifia.
Sasa sijui kama itakuwaje, kama wataweza kufufua hayo mashindano tena, maanake kulikuwa na kombe la urafiki walikuwa wanacheza kati ya Kenya na Uganda.
Ndio
Kwa hivyo saa zote ilikuwa ni Mkenya na Mganda kicheza ni vita. Siku hizi wote wako chini, kiwango cha Uganda na Kenya kiko chini.
nadhani hizo michuano inafaa zifufuliwe, zinafaa zifufuliwe. Nadhani pia kama ulivyosema hapo awali, yataka udhamini pia,
Ni udhamini lakini ndondi za ridhaa ni mnasafiri, bora muwe na pesa za malazi. Na wakati mwingine wale wanza wasimamia malazi, nyinyi mnasafiri mnatafuta usafiri tu, wale wanaangalia malazi. Kwa hivyo hata kama ni kwenda kwa barabara ni pesa kidogo wanaweza, lakini labda viongozi wana mambo yao bana. Najua wasimamizi siku hizi nao wana mambo yao, mengine unaangalia kwa kona tu. Sisi waandishi hatuwezi ingilia kila kitu.
Unasalia kutizama
Unasalia kutizama, wakati mwingine pia unatoa maoni yako, wapende wasipende, wakikasirika unasema shauri yako. Hata mimi na haki ya kutoa maoni.
ya kutoa maoni yangu. Zinasalia kama sekunde 16 15 hivi kuweza kutamatisha pigano hili kati ya George Bonabucha na Albert Kimario.
Pigano hili wewe utasemaje hapa? Nani unaona
Mimi kwa mtizamo wangu Bonabucha alianza vizuri, lakini pumzi kidogo ikamkatikia.
Kimario alianza vizuri lakini ikamlemea. Ndio hiyo nakwambia, akija nyanda za juu wanalemewa. Manake yeye ametoka kwa joto. Sasa amekuja nyanda za juu, kwa kupumua inakuwa shida.
Naam, pigano limekwisha.
Najua angefurahia kama wangecheza Mombasa. Kama wangechezea Mombasa, wachezaji wa Dar wangefurahia zaidi.
Ile joto ile. Haya, tutarajie uamuzi.
Naona shanza doido doido.
Ajichocha chocha pale,
Anaona amechukua nini?
anajichocha chocha.
Kujipa morali. Manake mtu lazima ujipe morali pale. Haya, ndio tunazidi kusonga, wote wanasubiri pigano kuu leo kati ya Karim Mandonga Mtukazi anapambana na huyu bondia Kenneth Lukyamuzi wa Uganda. Lukyamuzi amesema leo atamnyamazisha huyu Mandonga, manake yeye anasema hataki kuzungumza sana, atazungumza ndani.
Anasema Mandonga anapanganga sana.
Anapanganga. Hiyo panganga yake anataka kuimaliza pale. Lakini Mtukazi yeye anajiamini.
Hapo sasa
Nilimuuliza haya basi wamalize
ana mahanja mkweli huyu Kimario.
sana sana.
Haya, ni maandalizi tu sasa, mechi imekwisha.
Watangaze nani ambaye atashinda, na vile vile msisahau Kabla pigano la Mandonga, Nick Otieno wa Kenya atakuwa anapambana na Hassan Ndonga wa Tanzania.
Namuona
Wao watapigania mkanda wa Super Bantam ambao kwa hivi sasa hamna bingwa. Wanapigania PST, Pugilistic Syndicate of Tanzania. Hii ni kampuni ya Emmanuel Mulundwa ambaye tasema alitusaidia sana ndondi zilipokuwa zinaanza hapa hivi mwaka wa 83.
Oh, the question is, are you not entertained? I'm sure you're entertained, and I can tell you this, it's just the beginning. Well, technically, we're halfway through our about 6 fights on card. Do not forget, we have the big fight of the night, which will see the tough talking and equally tough walking Mandonga try and put aside his Uganda countermate, Lukyamuzi. But that is later on tonight. Right here, right now, we have a deal we need to sort out. The decision has been made by the judges, our 3 judges having been Abdallah Muigai, Uganda, Anthony Ruta, Tanzania, and Linda Abok of Kenya. And this is how they have scored this fight between George Bonabucha of Tanzania and Albert Kimario. Abdallah Muigai scores this one 74 against 78. Anthony Ruta scores this one. You have to forgive me every time I add an O to that one. It comes with the territory. That's the president of the Republic of Kenya. So Anthony Ruta scores 77 against 75. And Linda Adok, well, that judge scores this one 75 against 77. So according to the judges, the decision of the winner by split decision is, you heard it, Albert Kimario.